Sasa hapa Mtume anakutuma ufanye an-nadhar, ufanye utafiti, kwani mwezi ukiwa mwangavu sana, tabia ya nyota zinazoonekana zinang'aa sana zinakuwaje? Zinafutika, huzioni kabisa, ndivyo sivyo? Basi ndio mfano wa al-alim ala ghairi al-alim, kwa mwenye kujua anapopatikana na asiyejua, basi fahamu huyu ambaye hajui huyo, wakiwa wenyewe hawajui, watakuwa wanang'aa, kila mmoja anang'aa kivyake vyake, lakini akipatikana mjuzi, wote wanazimwa, hutomuona yoyote. Kalqamari ala sairi kawakib, kama vile mwezi unavyokuwa juu ya nyota nyinginezo. Kwa hiyo hapa Mtume anathibitisha kwamba jamii yenye elimu huwa huifuta jamii isiyokuwa na elimu, na ile jamii yenye elimu ndio itakuwa inaonekana. Mufti Shaaban Simba, Masjidi Mufti Shaaban Simba, waumini, chukueni maneno haya ya Mtume Muhammad, mfanye hima katika kutafuta elimu. Usipokuwa na elimu ya dini utakuwa ni mtumwa kwa mwenye elimu ya dini. Ndio hapo migogoro inatokea mingi, kwa sababu watu hawana elimu. Mtu anataka masuala ya fatwa kwamba hiki chafaa, hiki hakifai, anaambiwa masuala hayo wakati alifu b t hajui. Huyu si atakokotwa tu. That will become a carcass like drug. To be drugged with a carcass like, wazungu wanasema kwamba unakuwa kama mzoga unaokokotwa, kama ungekutana na alim asiyekuwa na elimu. Lakini hii hadithi Imam Shafi rahmatullah alayhi amefafanua, anasema raaitu lilma sahibahu karim, nimeitakidi elimu, raqa min af'ali alqulub, kwamba nimeitakidi ilmu, mwenye hiyo ilmu anakuwa ni mtu mwenye heshima kubwa sana. Wa in waladatuhu abau liamun, wajapokuwa wamemzaa wazazi waliokuwa duni, wasiokuwa na maana yote, wasiotazamika, lakini kama ana ilmu yakunu rajulan karima, anakuwa ni mtu mwenye heshima kubwa. Tena Imam Shafi rahmatullahi alayhi anaendelea akisema kwamba utaona huyu mtu mwenye ilmu, hata watu wenye heshima, watu wakubwa wanafikia mahala wanamheshimu kwa sababu ana nini? Ana elimu. Ndugu zangu, kipengele hiki cha Sayyidina Ali tukifanyeni kazi. Usipokuwa na elimu hii ya dunia, hii pia utakuwa mtumwa kwa mwenye elimu ya dunia. Takupeni mfano. Udaktari ni fardhu kifaya katika usuli al-fiqh. Udaktari ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya ni kwamba watakaposoma baadhi yao udaktari, hawa wengine wasiosoma udaktari hawana dhambi, lakini watu wote wakawa hawasomi udaktari ni dhambi. Sio kuna pamoja? Ni fardhu kifaya. Lakini itazame jamii ya Kiislamu na kukosa elimu ya udaktari. Mimi na wewe tu mashahidi, mama zangu, dada zangu watakusali, watasali mfano utakaotoa. Wewe na mkeo, mkeo kavaa hijabu, Kavaa hijabu, hutaki aonekane kichwa na yoyote, lakini akifika kwa daktari ambaye ni John, ni gynecologist, ni mtaalamu wa matatizo ya akina mama, wewe mwenyewe ndio Matatizo anayo, matatizo yanayohusiana na uzazi. Hapa nini kinachokupeleka mpaka iwe namna hiyo? Na wewe mke wako ni mtu wa kuvaa hijabu, wewe umeshakuwa mtumwa, na mtumwa hana hiari. Kwa sababu gani? Umekosa kitu ambacho kinachomuondosha mtu katika utumwa, ambacho ni elimu. Ni mpaka itakapofika mahala sasa, kwa sababu hakuna madaktari wanawake, hakuna madaktari wanaovaa hijabu. Matokeo yake unalazimika wewe mwenyewe kumhonga pesa daktari ambaye ni mwanamume, amtazame mkeo, amvue hijabu zake, afanye anavyofanya, lakini kwa sababu kwenye udaktari naye ni mgonjwa, madha tafal mihanu zamani kathiratu la tanqadi wa sururuha yatika kal a'yadi malaka al-akabira fastaraka riqabahum tarahum riqa fi yadil aghyad. Mitihani hiyo ni mitihani ya ulimwengu, ni mingi, anasema Imam Shafi, haishi, na furaha za ulimwengu zinakuja mara chache kama vile sikukuu zaidi. Hii mitihani mojawapo ni kukosa watu elimu ya kuondoa katika utumwa kutokuwa na elimu. Kwa hiyo mitihani hii malakal akabira imefikia mahali ikawamiliki watu wazima, watu wakubwa, watu wenye hadhi. Fastaraka rikabao, ikatumikisha shingo zao, tarahum riqa, mwisho utawaona hawa watu wanakuwa ni watumwa fiadil ayadi, kwenye mikono ya watu waliokuwa duni sana. Kipengele hiki cha kwanza cha elimu kimeeleweka, ndivyo sivyo? Twendeni kipengele cha pili. Katika vipengele vingapi? Sita. Kipengele cha pili anasema umoja. Jamii ikikosa umoja itakuwa mtumwa wa jamii yenye umoja. Na umoja Mwenyezi Mungu ameusifia katika Qur'an ni neema kubwa sana. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu pindi mlipokuwa nyinyi ni maadui, ni Ausi na Khazraj. Wanaambiwa watu wa Madina, Ausi na Khazraj walikuwa maadui wakubwa, lakini Qur'an, Mtume Muhammad akaunganisha wakawa ni kitu kimoja. Gundi yao ilikuwa ni la ilaha illa Allah. Sasa kwa kugundishwa na gundi hiyo, Mwenyezi Mungu anawaambia wadhkuru ni'matallah, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu alaykum idh kuntum a'daa, pindi mlipokuwa nyinyi maadui. Fa'alaf alfa'u litaqibu wa ifadati taqrib. Haya mambo bwana, sisi tunapenda penda sana. Fei hii kazi yake ni kuonyesha kwamba mara tu Uislamu ulipofika akaunganisha nyoyo zao. Ndio Uislamu unapofika mahala tu unafanya kazi ya jifei. Kazi yake nini? Taalifu baina qulubi lmuminin. Na sasa hapa Qur'ani inatueleza nini maana ya umoja. Hapa Qur'ani inaposema fa'alafa baina qulubikum, hakusema fa'alafa baina ashya'akum wa alafa baina umurakum wa alafa baina wa baina kadha wa kadha. Fa'alafa baina qulubikum, hakusema akaunganisha mambo yenu, akaunganisha vitu vyetu vyenu fulani fulani huko, akaunganisha nyoyo zenu, kuonyesha kwamba umoja unaozungumziwa katika Uislamu ni taaliful qulubi, ni kuunganisha nini? Nyoyo, ni umoja wa nyoyo. Angalia hapo anapokuwa umoja wa nyoyo ulipopatikana, akaileta tena fei ya taqib na takrib, fa asbahtum bi ni'mati ikhwan, mara tu muda mfupi, no sooner than Wazungu wangesema hapo no sooner than, mara tu mkawa ni ndugu kwa muda mfupi sana, kuonyesha kwamba udugu wa Kiislamu haupatikani mpaka kwanza Waislamu waunganike nyoyo zao. Hiyo ndio maana ya umoja. Karl Marx, wasomi wanamjua, watu wa kizamani wanamjua Karl Marx. Karl Marx ni nani? Karl Marx, Lenin, father of nini ile ukomunisti, ndio baba wa komunisti duniani. Kuna maneno yake si vibaya kuwachukua kwa mujibu wa Mtume. Mtume anatuambia unaweza ukayachukua maneno ya Karl Marx ukayatumia pale aliposema a'lamu nnasi man yajma'u ilma nnasi fi ilmihi, mjuzi mno wa watu ni yule anayekusanya elimu nyingine za watu ndani ya elimu yake. Anasema huyo ndio a'lamu nnasi, ndio mjuzi zaidi wa watu. Karl Marx anasema a true unity of any given society was not ever brought by love of tongues, but the true love triggered by the unity of their hearts. Asema umoja wa kweli katika jamii yoyote ile ambayo unaijua iliyokuwepo katika huu ulimwengu, kama kuna jamii imeungana sana, asema huo umoja wa kweli haukuletwa kwa kelele za ndimi. Kelele za nini? Ndimi, loves of tongues. But the true love, lakini mapenzi ya kweli, triggered by, ambayo hayo mapenzi yanachochewa na unity of their hearts, umoja wa nyoyo zao. Faallafa baina qulubikum, yuko hapo hapo, faallafa baina qulubikum faasbahtum binicmatihi ikhwanan. Sheikh wetu mwaka 1997 Sheikh Muhammad bin al-Marhum al-Ayub anasema hivi akiwahusia Waislamu, nachukua neno lake hilo moja, kuweni moyo mmoja katika viwiliwili vingi, ukitaka muwe wamoja, kuweni moyo mmoja katika viwiliwili vingi, yaani ule moyo mmoja uunganishe viwiliwili vyote, msiwe mioyo mingi katika kiwiliwili kimoja. Turudia maneno, kuweni moyo mmoja katika viwiliwili vingi, msiwe mioyo mingi katika kiwiliwili kimoja. Hiyo ndiyo Qur'an. Hapo faallafa baina qulubikum faasbahtum binicmatihi ikhwana. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Masjidi Issa Shaaban Simba, ukitaka umoja wa kweli wenye matokeo ni kuunganisha nyoyo, nyoyo ziwe kitu kimoja, na kuunganika moyo kuwa kitu kimoja sio jambo jepesi, inaletwa na kuvumiliana sana, kuvumilia tabia za watu, kuvumilia mapungufu ya watu. Usipokuwa mvumilivu wa mapungufu ya watu.